Na katika ibara ya 7, ibara ndogo ya kwanza inasema, bila kujali masharti ya ibara ndogo ya pili, serikali, vyombo vyake vyote na watu wote, au mamlaka yote yoyote yenye kutekeleza madaraka ya utawala, madaraka ya kutunga sheria au madaraka ya utoaji haki, watakuwa na jukumu na wajibu wa kuzingatia, kutia maanani na kutekeleza masharti yote ya sehemu hii ya sura hii. Hizi ndizo sera kuu za nchi ambazo sisi tunaziita pia national values. And this is the essence ya hii dira. Na humu ndiko nakokuta ibara ya 8 ambayo pamoja na mengine nasema lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. Tutakapokuwa tunatekeleza hii dira na hata mnavyoenda kujadiliana, jifunzeni ni namna gani tutatekeleza hii dira, lakini kwa kuzingatia masharti haya ya kikatiba hii iliyopo hadi hapo itakapokuwa imebadilika. Kwa hiyo ibara ya 9 kwa mfano inasema lengo la katiba hii ni kuwezesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au wa chochote kati ya vyombo vyake na udugu na amani. Na ndio maana mumeona ile misingi mikuu, msingi mkuu ni pamoja na amani na usalama na utulivu. Sasa namna gani tutakapokuwa tunatekeleza hiyo dira itakavyodumisha hiki kitu, udugu na amani. Na kwa hiyo mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote, mamlaka ya nchi, unarudi ibara 4 ya katiba inayozungumza juu ya executive, legislature na judiciary, ambao ndio inaunda kitu kinachoitwa serikali, kwa Kiingereza the government. Lakini hiyo hiyo pia ndio inaunda state, dola. Kwa hiyo mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vinawajibika kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha yafuatayo: A, kwamba utu na haki nyinginezo zote za binadamu zinaheshimiwa na kuthaminiwa. Ndio maana nikawa mkali kidogo nilipokuwa nazungumza juu ya waajiri. Na hayo unaona yamekuwa taken care of kwenye dira. Itategemea tutatekeleza namna gani. B, kwamba sheria za nchi zinalindwa na kutekelezwa. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nasema hapa nilikuwa na manambo. Yaani hamwezi mkaenda huko kwenye kufanikiwa kama sheria za nchi hazilindwi wala hazitekelezwi. C, kwamba shughuli za serikali zinatekelezwa kwa njia ambazo zitahakikisha kwamba utajiri wa taifa unaendelezwa, unahifadhiwa na unatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote kwa jumla, na pia kuzuia mtu kumnyonya mtu mwingine. Nimeshasema haya hapa. Wanafanya kazi alafu ujira ni tofauti na hiyo. D, kwamba maendeleo ya uchumi wa taifa yanakuzwa na kupangwa kwa ulinganifu na kwa pamoja. Tumeshirikishwa kuandaa hiyo dira. That is the essence of. Na hii dira baadaye inatengenezwa kipindi cha miaka mitano mitano, upelelezi ya utekelezaji, inaenda kupitishwa bungeni, ule mpango wa miaka mitano, baadaye mwaka moja moja. Na sisi huku kwenye sectoral ministries na nini na department tunatengeneza action plan ya kutekeleza hii dira accordingly. Hii kwamba kila mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi anafanya kazi. Kwa hiyo ninyi mumegusa pale palipotakiwa hata kwa hii kauli mbiu yenu hii. Na kazi maana yake ni shughuli yote halali inayompatia mtu riziki yake. Mtu akiamua kuanza kuwa anauza vitumbua, well and good. Ni kazi halali hiyo, hajaiba. Anayefanya kazi ya useremala ni kazi halali, hajaiba. Haya. Kwamba heshima ya binadamu F inahifadhiwa na kudumishwa kwa kufuata kanuni za tangazo la dunia kuhusu haki za binadamu. G, kwamba serikali na vyombo vyake vyote vya umma vinatoa nafasi zilizo sawa kwa raia wote, wake kwa waume, bila kujali rangi, kabila, dini au hali ya mtu. Na ninyi waajiri nisikilizeni vizuri, na wafanyakazi nisikilizeni vizuri. Haya, this is gonna be code of practice. If you're gonna succeed, you must live by this. By these articles.
Article 6 through 11 of the Constitution. H, kwamba aina zote za dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu na upendeleo zinaondolewa nchini. I, kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yanatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yanaelekezwa kwenye jitihada za kuondosha umaskini, ujinga na maradhi. Angalieni hii dira imeshehenezi hivyo vitu. J, kwamba shughuli za uchumi haziendeshwi kwa njia zinazoweza kusababisha ulimbikizaji wa mali au njia kuu za uchumi katika mamlaka ya watu wachache binafsi. Lazima utajiri tuugawane tu, vinginevyo hakutakuwa na amani, hakutakuwa na utulivu. No sooner than watu wataanza kunani. So ukienda ukaangalia ile dira, this is what was intended to be achieved. K, kwamba nchi inatawaliwa kwa kufata misingi ya demokrasia na ujamaa. Sasa ujamaa maana yake ni nini? Ujamaa nao umefafanuliwa katika ibara ya 151 ya katiba hii kwamba ujamaa au ujamaa na kujitegemea. Na hii ya kujitegemea ndio ya msingi sana, na ukiangalia ile dira imekusudia tufikie hatua hiyo. Mimi hii ya kujitegemea ndio naisisitiza sana. Ujamaa au ujamaa na kujitegemea maana yake ni misingi ya maisha ya jamii ya kujenga taifa linalozingatia demokrasia, kujitegemea, uhuru, haki, usawa, udugu na umoja wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo wakati wote tunapojadiliana kuhusu utekelezaji wa hii dira, miuchukulie hayo mambo maanani. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya utengenezaji wa ajira, kama nilivyosema, mkutano uangalie namna ya kutengeneza ajira nyingi na bora zaidi, haswa kwa vijana, walemavu na kila mtu, kupanua wigo wa huduma za hifadhi za jamii, kukuza vyama vyenye nguzo na uwakilishi wa ajira, waajiri na wafanyakazi. Sasa kwenye mkutano huu pia nimealikwa kuzindua hizi juzuu, hizi law reports za maamuzi mbalimbali ya Mahakama Kuu. Ni Mahakama Kuu division ya kazi, na kesi nyingine zimetoka kwenye general registries. Na hata mimi nilivyokuwa jaji wa Mahakama Kuu nimeyafanya maamuzi mengi sana, lakini nimesema mimi siwezi kuwa kila sehemu naenda najitangaza nasema eti mimi nilifanya hivi, nilifanya hivi, kama watu wanaotoka kule Bukoba wapo. Nimemwona Mheshimiwa Jaji Kakolaki. Kakolaki huyu ni mtu mwema sana, naye anapita njia yangu. Mimi nimewahi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali mfawizi, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali Mtwara, anakotoka Attorney General. Kwa hiyo na wewe bwana, nadhani mambo yako yataenda vizuri. Sasa nitazindua kama alivyosema Jaji Mlyambina, hizi taarifa zinahusu migogoro ya kazi nchini. Kimsingi vitabu hivi ni turu, ni vitendea kazi vya legal research. Ya kwanza ambayo naizindua muda sio mrefu inahusu kipindi cha mwaka 2010 hadi 2022, na ya pili inahusu kipindi cha mwaka 2023 hadi 2024. Niwapongeze sana waandaaji wa juzuu hii, akiwemo na Dr. Cornelius Mtaki, kama ambavyo akisha kutambuliwa na jaji mfawizi wa Mahakama Kuu.